Mara baada ya kumalizika kwa ligi kuu ama msimu wa 2019 na 20 kutamatika na Simba kutawazwa kwa mabingwa, lakini pia mambo mengine na nafasi zingine pia kufahamika. Young Africans nafasi ya pili, Azam nafasi ya tatu, ya nne ni Namungo. Na kwa kiasi kikubwa sasa hivi mchakato mkubwa ambao unachukua nafasi ni tetesi za usajili, ambako Simba ametajwa kwa wachezaji wengi sana, Young Africans wametajwa wachezaji wengi sana, na najua utakuwa unataka kufahamu pia. Karibu popote pale ulipo, najua utakuwa unamkumbuka Heritier Makambo ambaye alikipiga Young Africans. Heritier Makambo ambaye msimu wa 18 na 19 alikuwa katika klabu ya Young Africans ambako alicheza michezo takriban 40 na alifunga magoli 21, ambako alikuwa na asisti 3 za mabao ama zile pasi za mwisho za mabao. Tetesi ambazo zipo sasa hivi, Simba Sports Club wanahitaji huduma yake, hawana mzaa kabisa, wanaongeza nguvu kwa Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yatakwenda, na kwa kiasi kikubwa ni moja ya vitu ambavyo vimeongeza ladha kwenye usajili kwa kiasi kikubwa, na ni moja kati ya vitu vinavyozungumzwa sana katika kona mbalimbali za kimichezo, kuweka wazi kuhusiana na tetesi mbalimbali zinachukua nafasi kwamba Makambo ameingia kwenye vita ya usajili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na jinsi na namna ambavyo kwa kiasi kikubwa ataanza kushindaniwa sasa na timu zote hizi mbili. Nazungumzia Young Africans pamoja na Simba, naye atachagua pa kwenda kutua ni wapi kwa kuzingatia masuala ya kimkataba na jinsi ambavyo atakubaliana na kuona nini ambacho kinawezekana kufanyika kwa pande hizo mbili, kwa pande zote pia kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wanaonekana kuwa tayari pia kuweza kumpokea ama kuweza kumpokea Makambo ambaye pia wanafahamu fika uwezo wake mkubwa ambao alikuwa nao ama nao kwa kuweza kutupia mabao, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vinaweza vikaongeza ladha pia mchezaji huyo kuweza kutoka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazamo wako ni upi? Unafikiri kwamba Makambo anastahili kwenda kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Nafasi yake ni ipi pia katika klabu hiyo? Nadhani ana nafasi ya kuweza kuonesha uwezo gani ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini pia niko na John Martin, naye pia akinieleza kwa upande wa Young Africans. Huko kwa Young Africans mambo yakoje?
Yanga wataanza nao ama Heritier Makambo atafungua dimba kwenye usajili huo. Sasa moja ya jambo ambalo liko kuhusiana na Heritier Makambo limekutana nalo, nikaona ni vyema pia niweze kukufahamisha juu ya Heritier Makambo ambaye amekuwa akizungumziwa ama amekuwa akitajwa zaidi kuweza kurejea katika kikosi cha kwanza. Wakati Heritier Makambo akiuzwa ama dili la Makambo lilipokuwa limeweza kufanyika, ameeleza mmoja wa kigogo wa zamani wa kamati ya uchumi na fedha na kueleza namna klabu hiyo ambavyo ililazimika kuweza kuchukua fedha za aliyekuwa mshambuliaji wao Heritier Makambo, na aliweka wazi katika mahojiano maalum na gazeti la kimichezo ambalo aliweza kufanya nalo mahojiano na kueleza kuwa Yanga haikuwa na namna zaidi ya kuweza kuchukua fedha ambazo zilitolewa kwa ajili ya usajili ambazo zilikuwa ni shilingi milioni 170, ingawa baadaye walibaini kwamba mshambuliaji huyo hakuuzwa kwa fedha hizo na badala yake aliuzwa kwa fedha ambazo zilikuwa ni takriban milioni 250 za Kitanzania. Alinukuliwa kigogo huyo na kusema kwamba dili la Makambo awali klabu haikuhusishwa, tulishtukia tu yuko na kocha Mwinyi Zahera ambaye aliomba kwenda kwao likizo na baadaye ndipo wakaonekana wako na Makambo. Kigogo huyo anasema kuwa kocha Zahera aliwapigia simu na kueleza kuwa klabu hiyo iko tayari kuweza kutoa shilingi milioni 170 muda huo ili iweze kumnunua ili waweze kumnunua Makambo, na kama Yanga hawakutaka ama hawataki kumuuza arudi nchini kwa kipindi hicho sasa ambavyo mazungumzo yalikuwa yakifanyika. Na nukuu hapa anasema hivi: kocha alifanya vile akijua hali halisi ya kiuchumi klabuni. Tulikana kujadili na hilo, kilikuwa ni kipindi ambacho tulipaswa kusajili, klabu haikuwa na fedha. Nakumbuka kuna wachezaji kocha alikuwa anawapendekeza Wasajiliwe, japo wanachama na mashabiki nje hawakujua, lakini tulikuwa tunakopeshana ili kuweza kufanya usajili tukifanya kwa mafungu. Kocha Zahera alipotueleza juu ya fedha hizo tulijadili mno, lakini hatukuwa na namna, tukamwambia waambie hiyo klabu iweke fedha hizo kwenye akaunti ya Yanga ili zitusaidie kuweza kufanya usajili kama ambavyo kocha alipendekeza, na kusema wakati huo mashabiki waliamini klabu ina pesa ambazo zilikusanywa na kamati ya hamasa ya klabu, lakini walikuta akaunti ya Yanga haina fedha nyingi, zilikuwa ni ahadi ama fedha zilizokuwa ni nyingi zilikuwa ni ahadi. Kigogo huyo ameendelea kueleza na kusema licha ya wiki kadhaa zilizopita yeye kuweza kujiuzulu ndani ya klabu hiyo, aliweza kushauri viongozi wa klabu hiyo kila mmoja kuweza kutimiza wajibu wake ili mambo yaende sawa, na kusema yeye alijiuzuru baada ya kuona kile ambacho kinapaswa kufanyika hakiendi sawa, huku kukosekana usiri kwenye vikao vya kamati ya utendaji ambavyo walikuwa wakijadili kwa maslahi ya klabu hiyo. Namnukuu hapa, anasema kuna wajumbe wawili walifikia hatua ya kurekodi kwa siri sauti wakati wa vikao vikiendelea na kupeleka kusikotakiwa kwa nia ya kuchongeana. Kimsingi katika vikao vya kamati utendaji na kazi ya wajumbe ni kuhoji, lakini wale waliokuwa wakituhoji tulionekana kama kuna watu tunawapinga, wakati haikuwa hivyo. Tulikuwa na nia njema na klabu na nikaona nikae pembeni. Ni mmoja wa vigogo wa zamani wa klabu hiyo Shija Richard, ambaye aliweza kujiuzuru ama aliweza kuweza kuondoka klabuni hapo Yanga. Kwa hiyo wakati Heritier Makambo anasajiliwa kwenda Horoya AC kule dili anaonekana wazi kabisa Mwinyi Zahera ndiye ambaye aliweza kuweza kulicheza na akasema kwamba wanatoa kiasi cha pesa za Kitanzania milioni 170 na kumbe alilipwa milioni 250 ndio ilikuwa fedha ya usajili ambayo walikuwa wameweza kuingia makubaliano ama walikuwa wameweza kukubaliana, lakini badala yake unaona kama walipigwa changa la macho hivi na Makambo akaweza kuuzwa kuelekea katika kikosi hicho cha Horoya AC ambako kwa sasa hivi Yanga wako mbioni kuweza kumrudisha ama kuhakikisha kwamba Heritier Makambo anarejea tena kwenye kikosi cha Yanga. Na taarifa ambazo zimekuwepo zimekuwa zikieleza kuhusiana na ujio wa Heritier Makambo kuweza kutua tena katika kikosi hicho ama katika kikosi cha Yanga. Na striker huyo wa zamani Mkongomani Heritier Makambo anasema kwamba yuko mbioni kurudi Yanga iwapo mabosi wa klabu yake watakamilisha mipango ya kuweza kuvunja mkataba wa klabu hiyo ambao bado anao, ama taarifa zimekuwa zikieleza kwamba nyota huyo bado ana mkataba na kikosi hicho. Lakini taarifa ambazo zilikuwepo pia zilikuwa zikieleza kwamba uongozi wa Yanga uliweka wazi kuwa mashabiki wanapaswa kuwa na subira kwa wakati huu kuhusu kumrudisha nyota wao wa zamani Heritier Makambo ndani ya kikosi cha Yanga ambaye alionekana kuwa lulu na alionekana kuwa mchezaji tegemeo wakati wa msimu wa 18-19 na alikuwa ndiye kinara wa kuweza kutupia mabao ndani ya klabu ya Yanga na alifunga mabao 17 huku jumla kwa ndani ya ligi bara akiwa nyuma ya Meddie Kagere ambaye alitupia mabao 23 kwa msimu huo. Na taarifa ambazo zimekuwepo zinaeleza ni kwamba uongozi wa Yanga ulienda kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo ama aliagizwa watu kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo na mabosi wa klabu ya Horoya ambayo ndio inamiliki nyota huyo ili kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kumalizana na kuweza kumrudisha. Na taarifa za mwisho ambazo ziliweza kunifikia na niliambiwa Kwamba mambo yamekaa vizuri na tayari wameshakwisha kuzungumza na Heritier Makambo na yeye amekubali kuweza kurejea kwenye kikosi hicho cha Jangwani, lakini sasa kilichobaki ni Yanga ama mabosi kwenda kumalizana sasa na Horoya ambao ndio wamiliki halali kwa hivi sasa. Wanaamini kama Heritier Makambo anaweza kurejea kwenye kikosi hicho, kunaweza kukaa na mabadiliko ama anaweza kuweza kubadilisha hasa katika safu ya ushambuliaji ambayo imeonekana kuwa butu zaidi katika msimu huu, licha ya kwamba Yanga aliweza kufanya usajili wa baadhi ya nyota, lakini imeonekana pia na wenyewe kile ambacho wengi walikitarajia kuweza kukiona hakijaweza kuonekana. Hivyo ujio wa Heritier Makambo unaweza ukaja kuweza kuongeza kitu kikosini Yanga, na wanamwamini kwanza moja, lakini pili ni mchezaji ambaye wanamfahamu, lakini tatu ni mchezaji ambaye aliweza kuibeba Yanga kwenye wakati ambao alikuwa akiitumikia.